Nichukue fursa hii kuwashukuru sana vijana wetu kwa kujitokeza. Tumefanya usafi, tumemaliza mwaka kwa jambo kubwa la kufanya usafi. Kwa hiyo niwashukuru sana, lakini niwapongeze sana, mmefanya jambo kubwa sana. Lakini pili, nichukue fursa hii nikiwa na vijana wetu hawa kuwatakia heri ya mwaka mpya wana Kigamboni wote. Wakati huu saa chache tukielekea kwenye mwaka 2023. Mwaka 2022 umekuwa mwaka mzuri wa mafanikio kwetu kama Kigamboni. Kuna mambo mengi makubwa ambayo yamefanyika. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuelekeza fedha, lakini pia kwa kutoa maelekezo mbalimbali ambayo yamewezesha miradi mbalimbali kufanyika kikamilifu na kuwa yenye tija kwa wananchi wetu wa wilaya yetu ya Kigamboni. Kubwa la mwisho ambalo tumefungia mwaka huu ni mradi mkubwa wa maji. Mradi ambao hivi sasa tunaendelea nao kuhakikisha kwamba sasa wana Kigamboni wote wanaunganishwa kwenye mradi huu ambao umeanza kwa kutandaza mabomba makubwa na kisha yatakuja yale madogo madogo katika kata mbalimbali na kuwezesha kila mwananchi aweze kupata maji safi na salama. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jitihada zake na tunaahidi kwamba kila hatua ambayo atakuwa akipiga kuhakikisha Kigamboni inaenda, na sisi tutakuwa bega kwa bega na yeye kusimamia, kufuatilia na kuhakikisha jambo linafanyika kwa umakini mkubwa, ikilenga kuleta tija kwa Kigamboni na Kigamboni iendelee kuwa vizuri zaidi. Mama Samia oye! Na baada ya kusema hayo, niseme tu kwamba tunaelekea kufunga mwaka. Niwasihi sana wana Kigamboni, watoto, watu wazima na vijana mlio wengi, tutumie siku hii vizuri. Kuna swala la kwenda kwenye ibada, wale wanaenda kwenye ibada usiku waende kwenye ibada. Kama hauendi kokote, basi hakikisha uko kwenye eneo tulivu. Tusifanye kitu chochote ambacho kinaweza kuleta vurugu ama kinaweza kuleta hali ambayo si nzuri kwa wenzako. Tuhakikishe hali ya usalama kwenye maeneo yetu. Tuepuke kuchoma matairi, kukimbizana na mapikipiki, kukimbizana na magari. Sherehe hii tunapokea mwaka, tupokee mwaka tukiwa katika hali ya amani na utulivu, kama ambavyo wana Kigamboni tupo, si ndio jamani? Ndio. Tupokee mwaka mpya tukiwa kwenye hali ya amani na utulivu. Na tunapoona kitu chochote ambacho hakiko sawa, tutoe taarifa mapema ili tuweze kukishughulikia na kuendelea kuwaweka wana Kigamboni katika mazingira ya amani na utulivu. Niwatakie heri ya mwaka mpya. Tuko pamoja na tumwombe Mwenyezi Mungu tupite vizuri kwa amani na utulivu, lakini pia tuanze mwaka 2023 tukiwa na nguvu kubwa, ari kubwa ya kuendelea kuiweka Kigamboni katika juu zaidi, si ndio jamani? Kigamboni oye! Vijibweni oye! Mama Samia.